Niliomba upozi, akaniona mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi.
Tumekuwa tukijifunza kwa Sunday School. Kuna yule mwanaume mmoja tunadili na kitabu ya John, tumefika chapter 5. Yule mwanaume mmoja alikuwa amekaa kisimani kwa miaka 10 na 20, 38 years. Watu wengi walikuwa wagonjwa mahali pale, viwete wenzake walikuwa kama yeye, walikuwa wanakuja wanapata uponyaji na wanaenda. Na yeye bado ana complain, sina mtu wa kuniweka kwa hayo maji. Bwana asifiwe. Viwete wenzake, Biblia imesema viwete walikuwa mahali pale, hakuwa peke yake kiwete. Viwete si walikuwa wengi, vipofu wakakuwa, hata wenye hawajui maji iko saidi gani, lakini yeye alijua maji iko wapi. Ndio nimekuwa nikiwaambia kwamba hata angekuwa mwingine, labda angekuwa mimi, ningejisukuma tu hata niende kuanguka kwa yale maji. Wakati ambapo malaika wanakuja kuchukua hayo maji, wanipata tu tayari niko ndani. Bwana asifiwe. Sijui ni jambo gani ambalo limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu. Umekuwa ukingojea labda mtu fulani akuje anisaidie, aingilie kati upate kuwa huru. Siku ya leo nataka kuhimiza ya kwamba wacha macho yako ukaweze kuweka kwa Yesu. Na siku ya leo kama yule kiwete ambaye aliambiwa ya kwamba chukua godoro lako na uende, kwa neno tu. Hakuambiwa sasa ingia kwa maji kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa. Hapana, ni kwa neno, chukua godoro ufanye nini? Uende. Najua ya kwamba huyo mtu alichukua imani. Ni mchana ulio mwema na kuahidi ya kwamba ukichukua neno ambalo linaenda kuhubiriwa mahali hapa, ya kwamba utakuwa na ushuhuda hata siku ya leo. Haijalishi imechukua muda mgani, imechukua miaka mingapi, wewe chukua tu imani kwa ajili ya neno ambalo linaenda kupita hata mchana wa leo, na nakuhakikishia kwamba hautabaki jinsi ulivyokuja. Labda niseme ya kwamba huyu mwanaume alikaa tu mahali pale, kwa miaka inakuja inaenda, ni kucomplain, ni kucomplain, hiyo shida moja tu. Lakini pia Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Baada ya na complain kwa mdomo, baada anasema ya kwamba sikuwa na mtu, oh, sina mtu wa kunisaidia. Bwana asifiwe. Mungu anasema nini mchana wa leo? Wewe chukua hilo jambo na ukaweze kufanya kile Mungu anataka, na najua kwamba maisha yako inaenda kubadilika. Kwa majina naitwa Bilha Mulika, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na tuko salama ndani ya Kristo na tunafurahia ndani ya huu wokovu. Mchana wa leo, acha tuweke mikono zetu pamoja ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu anapokuja kunena nasi. Nafungua tu moyo wako, najua kwamba unaenda kubarikiwa.
Pigia Yesu makofi mazuri ya kimungu. Amen, amen, amen. Mtazamaji wetu wa Pendo TV, mahali popote ulipo, nakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Liberation Hour, tukikuja moja kwa moja kwako kutoka hapa Jesus Liberation City, hapa kwenye maeneo ya Bukura sub county ya Kakamega. Na imani ya kwamba unapoenda kufungua moyo wako hata kwa masaa haya, Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wako. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru tena mara nyingine hata kwa wakati huu ambao umenipa, ili ya kwamba ukanitumie kama your mouthpiece kwa ajili ya kuleta ujumbe huu kwa wote watakaosikiza na kwa wote ambao watauona.
Ombi letu mchana wa leo ni kwamba neno hili likatoke kwa urahisi wa kueleweka, na upande ule mwingine likatoke kwa nguvu kubwa za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu. Wakati ambapo wanadamu walifungwa wakaonewa na shetani, neno lako linasema majira yalipowadia, nyakati zilipowadia, neno lako linasema ulimtuma mwanao. Wote walio na mahitaji mbalimbali kwa majira kama haya, najua ya kwamba Bwana unalituma kwao kama vile ulivyotuma Yesu kwetu. Na kwamba Bwana, neno hili linapoenda kunenwa lisirudi kwako bure, likazalisha matunda mara 30, 60%, 100% kwa utukufu wa jina lako. Hili neno likapate udongo ulio mwema. Tumia vinywa vyangu jinsi upendavyo, na wabariki wote wanaosikiza. Kwa jina la Yesu tuomba kwa imani, tuseme wote amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo msikilizaji wangu, nataka niendeleze ujumbe huu ambao nimeunena kwa mara nyingine, na imani ya kwamba ninapoenda kujenga kwa kile ambacho nilianza kukiongelea, na imani ya kwamba Mungu atajenga imani yako katika jina la Yesu Kristo. Nilianza kuongea ujumbe kuhusu what we call the exploits of prayer. Ninapoongea kuhusu exploits, naongea kuhusu what prayer can do. What prayer can do. Niko kati ya wale watu wachache ama wengi ambao wanaamini katika nguvu za maombi. Wakati wowote unapoona mtu akiomba, usijaribu kumdhihaki, usijaribu kumchekelea, usijaribu kumdharau. Dharau masomo yake, dharau maumbile yake, dharau kile ambacho ako nacho. Lakini ukimwona amechukua hatua, na iwe ni kwamba ni mtu ambaye ameokoka, na jambo la pili, amechukua line ya prayer, ukiona mtu kama huyo, ogopa yeye. People of prayer are God carriers. Wanaobeba Mungu, wanaobeba maombi, watu wa maombi ni watu wambebao Mungu. And any time utacheza na mtu ambaye anabeba Mungu, unacheza na Mungu anayembeba. Na maandiko inasema our God is a consuming fire. Wakati wana wa Eli walianza kufanya dhambi katika hekalu, Biblia inasema kwamba Eli aliwaonya na akawaambia, wanangu, mnafanya mambo mabaya. Maana mtu akimkosea mwenzake kutakuwa na mediator, mtu akuingilia katikati na kuja wapatanishe. Na akawauliza watoto wake, na je, mtu akimkosea Mungu ni nani atamsaidia? I want you to know ya kwamba prayer can do what God can do. Prayer can move what God can move. Prayer can change what God can change. Are we having people in this house? Kuna watu kwa hii nyumba, geukia mtu mwambie kaa square, mwambie tuko ibada. Geukia mtu mwambie rudi kwa nyumba, mwambie tuko ibada. Any day, any time. Nimeambia watu kwamba prayer is the master key. Hakuna mlango ambao maombi hayawezi kufungua. It doesn't matter imefungwa na makufuli mangapi. It doesn't matter imewekewa vizingiti ya aina gani. It doesn't matter ni material gani imetengeneza. Hakuna mlango ambao maombi yawezi kufungua. Nataka uelewe kwamba prayer is the master key. Kila wakati unapoleta silaha iitwayo maombi, it doesn't matter. Milima inaanza kuyeyuka, bahari inaanza kukauka, mabonde inajazwa wakati ambapo unachukua silaha iitwayo prayer. Tukasema kwamba prayer is more than a dialogue. It's more than a conversation.
More than a dialogue. Maombi ni zaidi ya mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Tukasema jambo la kwanza, ili ya kwamba maombi ilete mlipuko maishani mwako. Tukasema jambo la kwanza, you must establish a relationship between you and God. Lazima uweke uhusiano wako na Mungu uwe sawa. Na tukasema Yesu alipoanza kufundisha habari ya maombi, kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9, Yesu alianza kusema kwamba mnapoomba muombe mkisema Baba yetu aliye mbinguni. Na tukasema ili ya kwamba maombi yako ipenye, lazima uwe na uone Mungu kama Baba. Na tukasema huwezi ita Mungu Baba kama wewe sio mwana. Na tukaona katika maandiko ya kwamba ili ya kwamba ufanyike mwana wa Mungu, there must be what you call a spiritual translation. You must be translated. Lazima ugeuzwe, utoke from being mtu wa Mungu ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Na tukasema ili ufanyike mwana wa Mungu, tukasema kwamba you must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Wakati ambapo you are a believer and you don't pray. Juzi nikasema kwa kesha yetu ya makanisa ya huku kwetu Bukura, nikasema nashangaa wewe kama umeokoka na uombi, nashangaa how do you survive? Unaishi namna gani? If you are born again na wewe si mtu wa prayer, nashangaa how do you survive? You are a living dead. You are a living dead. Though you are walking, we see you as alive, but in the inside, the truth ni kwamba ulikufa kitambo. Ulikufa kitambo, maana maombi, wewe kama si mtu wa maombi, you are separated from God. Wafatagale, yani ulikufa kitambo. Kwa lugha yetu ya Germany, wafatagale, yani wafakale. Ulikufa kitambo, hiyo ni Germany. Ulikufa tu kitambo. Prayer is to a believer just as water is for a fish. Maombi kwa Mkristo ni kama maji kwa samaki. Ukitoa samaki ndani ya maji, hata kama hiyo samaki na urembo kiasi gani, itakaa muda mfupi kufe. Maana mahali natoa uhai wake umeidisconnect, umeitenganisha. Prayer to a believer number 2 ni kama damu kwa mwanadamu. Moyo ikikosa kupump, damu ikikosa kutiririka, huyo mtu ataitwa a corpse, anaitwa marehemu, sababu damu haiflow tena, damu imeshindikana. The heart is not pumping, kwa sababu haipump, damu haiko. Damu ikiganda tunakuita aliyekufa, aliyekuwa, unaitwa hayati, marehemu. And that's why it's a wake up call. Kila wakati nimesema kwamba I'm trusting God anipe neema ya kwamba nibadilishe hili kanisa likuwe ni prayer barracks, mahali ambapo prayer is flowing day in day out, usiku na mchana, people are calling upon the name of the Lord, sababu mahali penye maombi imekita mizizi, wapendwa, transformation haiwezi kuepukika. Utaona watu wanabadilika, walevi wanaacha ulevi, sababu prayer inabadilishanga watu. Utaona majambazi wanaacha ujambazi, utaona ufukara imetoka, maana prayer is the master key. Prayer answers all things. Maombi hujibu kila jambo. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema be anxious for nothing, msiwe na wasiwasi na jambo lolote, msihangaikie jambo lolote. Biblia inasema but with prayer and supplication and thanksgiving let your requests be made known to God. Kupitia maombi na sala na shukrani, mahitaji yenu yajulikane mbele za Mungu. God can settle your issues kama unajua siri ya maombi.
We are product of prayer. Mimi na nyumba yangu, we are product of prayer. We are products of prayer. Now, there are things ambavyo prayer can do. Kuna vitu ambavyo maombi yaweza kufanya. And I want us to have a look kwa muda mfupi on what prayer can do. Baada pale we are going to pray. Jambo la kwanza ni kwamba prayer is the seat of power. Maombi ndio kiketi cha nguvu. You cannot say ya kwamba mimi natafuta nguvu za kiroho wewe kama hujui siri ya maombi. Kitabu cha Zaburi 63, Psalms chapter 63 verse 1. Biblia inasema, Oh God, you are my God. Early will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you in a dry land, in a dry and thirsty land where there is no water. Verse 2, to see your power and your glory as I have seen you in the temple. Daudi anasema natamani kuona power, natamani kuona glory. When we talk about glory, glory is the presence of God. Daudi anasema anatamani aone nguvu na aone uwepo wa Mungu. Lakini ni verse 1 anatuonesha hiyo nguvu na uwepo inapatikana wapi. Anasema my heart is longing for you, my soul is longing for you. I'm thirsty, niko na kiu kwa ajili yako. Moyo wangu wakuonea shauku, moyo wangu wakutamani, moyo wangu na haja na wewe, nataka nikuone. Na anasema nimetoka ikulu, nimekataa kaa ikulu, mahali kuna minofu, mahali kuna kukula na kukunywa. Geukia mtu mwambie kama wewe ni jirani ama kama wewe ni rafiki wa chakula, sahau nguvu. Ongea na mtu. Mwambie tena, mwambie kama ni rafiki wa chakula. Ongea na mtu kama ni rafiki wa chakula. Sahau mambo ya kuona nguvu. Sahau mambo ya kuona nguvu. David anasema in a dry and thirsty land, niko katika nchi ya ukavu, nchi ambayo ina kiu, nchi ambayo imekauka. Nimeingia pale in verse 2 anasema nimeenda pale to see your power and your glory. Huwezi kuona nguvu za Mungu, huwezi kuona uwepo wa Mungu wewe kama sio mtu wa prayer. Nguvu haziokotwi barabarani. Na kwa sababu watu wengi wanataka nguvu na hawajui siri ya maombi, hii ndio sababu hata wachungaji wanakimbia pale Naivasha, wananunua manguvu zingine kutoka Naivasha, wanakimbia Tanzania, wananunua manguvu fulani, wanaenda Pemba, wananunua manguvu, wanaenda Zanzibar kununua manguvu, wanakimbia Nigeria kutafuta powers. Ni kwa sababu wanataka shortcut. Wewe kama unataka nguvu halisi, nataka uelewe katika mambo ya Mungu, there are no shortcuts. Tunaambianga watu ya kwamba every shortcut you take in the things of God will cut you short. Wakati mmoja nikaambiwa ndugu wanaingia ndani, wanaingia ndani kwa mizimu. Unaenda unapewa mafuta, hiyo ni ya kuangusha watu. Mafuta ingine ni ya kufanya miujiza. Mafuta ingine ni ya kuleta matajiri kanisani. Kwa hivyo magari ukiona zimepaka, zimejaa mingi, watu wanavutwa. Nikawa nasema, why should I go for fake power when the real power is there? Kwa nini nitafute nguvu ambayo ni fake wakati ambapo I can get the real thing? Nikasema hapana, wakienda Zanzibar nitaenda maombi, wakienda Nigeria nitaenda maombi, wakienda wapi nitamtafuta Mungu. Daudi akasema Wapendwa, there are no shortcuts. Tafuta Mungu. Musa mtumishi wa Mungu alikuwa mtu wa milima. Every time the man is fasting. Wakati mmoja akafunga 80 days mfululizo. Za kwanza 40, akashuka chini. Aliposhuka akapata oh, wameacha Mungu, wameunda masanamu. Akavunja sheria za Mungu. Mungu akamwambia rudi tu tena siku nyingine 40. 80 days, Bible inasema eating nothing, drinking nothing. By the time alishuka chini, Bible inasema uso wa Mungu wa Musa ulikuwa unaangaza kama jua. Mtu amekaa kwa maombi, maana we always tell our people, the more you look at God, the more you look like God. The more you look at God, the more you look like God. The more you look at God. Unapoendelea kumwangalia Mungu, maana unapoenda kwa maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. So Mungu amekaa pande ile, wewe umekaa pande hii. The more you pray, the more you are looking at God. The more you look at God, the more you look like God. Are you getting me? Unapoendelea kuangalia Mungu, unaanza kufanana na Mungu. Musa aliposhuka kutoka mlimani, Biblia inasema uso wake ulikuwa unaangaza mpaka wana wa Israeli wakakimbia mbele zake, wakaambia Musa, toroka, hatutaki kukuona. Musa akawa anachukua pazia anajifunika uso ndio aongee nao, sababu ya utukufu wa Mungu. Wapendwa, if you want to see the glory of God, if you want to see the power of God, jua siri ya milima, jua siri ya mapango, enda mahali pa maombi, jua mahali kuna prayer centers, enda tafuta Mungu. We are trusting God kwanza moja hapo, a prayer center. Mahala ambapo nations of the earth will be running in kuja kumwomba. They will be running, wanakimbia kukula kuja kumtafuta Mungu. Mtu analipa tiketi ya ndege, wanakuja kukula to look for God. Praise the Lord. Men of prayer are men of power. Men of prayer are men of power. Kuna slogan moja niliona kwa Bible school ambayo nilisoma ndani miaka mingi iliyopita kule Kiambu. Ile slogan ilikuwa imeandikwa, ilikuwa Chinese slogan. Imeandikwa vitu vitatu. Jambo la kwanza anasema no prayer no power. Sema na mimi, no prayer no power. Sema ukimaanisha no prayer no power. Wamesema namba 2, wakasema little prayer little power. Sema na mimi, little prayer little power. Wakasema jambo la tatu, much prayer much power. Sema na mimi tena, much prayer much power. You are as strong as your prayer life. You are as weak as your prayer life. Utakuwa tu ukitaka kujua nguvu zako, angalia maisha yako kwa maombi. You are as strong as your prayer life. You are as weak as your prayer life. It is my prayer. Bible inasema kitabu cha Zakaria 12 mstari wa 10 ya kwamba it shall come to pass in those days that I will pour out the spirit of prayer and grace upon the house of David. I will pour out the spirit of prayer and grace. Ombi langu ni kwamba Mungu akamimine roho ya maombi na amimine roho ya neema kwa kanisa la sasa. Watu warudi mahali pa maombi. I don't like how you are saying your amen. Nasema tena, maombi yangu ni kwamba Mungu akamwage roho wa maombi na roho wa neema kwa mwili wa Yesu Kristo in our days. Kuna mikutano ambayo inahudhuriwa kwa uchache, mikutano ya maombi. Kama kuna mahali penye watu hawapendi, mahali pa maombi. Weka kesha, unaona few people. Weka morning glory, few people. Weka mkutano ambao ni wa chakula, utaona kwamba chakula itakuwepo, church inajaa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mkono wako juu, sema Bwana Yesu nisaidie. Mwambie tena, nimiminie roho ya maombi, nimiminie roho ya neema. Nataka nikutafute kuanzia leo katika jina la Yesu. Kama unaamini.
Amen. So prayer is the seat of power, the seat of power. We are living in a world mahali ambapo there are so many powers. Paul akiongea in the book of Ephesians chapter 6. Look at this. Waefeso mlango wa 6. Mlango wake wa 10. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse 11. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Verse 13. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities. Ulimwengu wa sasa kwa anga za kiroho, wapendwa, sisi kama believers, we are fighting against principalities. Tunapigana na ngome, na ili ya kwamba uangushe ngome chini, you need to have power. We are fighting against principalities. Number 2, and against powers. We are fighting against powers. You cannot fight a principality if you are not a principality. You cannot fight powers if you don't have power. We are fighting, number 2, against powers. Number 3, against the rulers of the darkness of this world. Tunapigana kinyume na uongozi mkubwa wa ulimwengu wa giza katika ulimwengu huu. Number 4, and against spiritual wickedness. We are fighting against uovu wa kiroho katika anga za kiroho. Now, how do you fight hivi vitu nne? Principalities, powers, rulers, wickedness in high places. Wakati ambapo you don't have the power of God, unahitaji nguvu za Mungu for you to fight against powers. Wewe kama huna nguvu za Mungu, huwezi ukamenyana na malango ya shetani, huwezi ukamenyana na mamlaka na uweza na usultani na nguvu za shetani. Ili ya kwamba uangushe ngome, ili ya kwamba uangushe uweza, ili ya kwamba uangushe usultani, ili ya kwamba uangushe falme za shetani, unahitaji the power of God. Na hii nguvu haipatikani mahali pengine popote. Wapendwa, you must learn the secret of prayer. And not only prayer, prayer, ongeza juu fasting. Uko pale unasema, mtu wa Mungu, namhitaji Yesu ndani ya moyo wangu. Hiyo ndio kazi yangu, kukuelekeza kwake. Nataka mahali ulipoweka mkono wako mmoja wa kulia kwa kifua chako, mkono mwingine inua juu mahali penye uko msikilizaji wangu, rudia maombi haya nyuma yangu kimaanisha, sema: Bwana Yesu Mwokozi, nakupa maisha yangu, nisamehe dhambi zote, nisamehe makosa yote, futa majina yangu kwa vitabu vya mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Yesu. Wacha nikuombee Baba, asante kwa watu hawa waliokupokea kupitia ujumbe huu. Ombi langu ni kwamba Bwana akawasimamishe hawa watu wakujue, wakufuate siku zote za maisha yao, wasaidie katika jina la Yesu. Naombea wote wenye mahitaji mbalimbali, Yesu mwana wa Mungu akuweke huru. Yesu akutane na wewe. Haijalishi kifungo ambacho uko ndani, Yesu akufungue. Haijalishi mahitaji ambayo uko nayo, ni ya kifedha, ni ya kiafya, ni ya kindoa, ni ya kishamba, mashamba iko na shida, ni kesi kotini. May God see you through. Mungu wa mbinguni akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetenda. Kwa Yesu Kristo tuomba kwa imani, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri ya kilo. Mtazamaji wangu mahali penye uko, aliyekuwa kinena ni mchungaji wako, aliyekuwa kinena ni mchungaji wako Apostle Dr. Oliver Asuga, nikiwa mchungaji wa Jesus Liberation City hapa kwenye mji wa Bukura, Butere Sub County. Ungependa kuwasiliana nami, kuna mahitaji uko nayo, ama pengine wasikia pia kuelekezwa na Mungu kusimama nasi kwenye kipindi, maana ili tukufikie inagharimu kitu.
Unasema nataka kusimama nawe, ama una mahitaji unahitaji kutueleza, tuombe na wewe. Nambari yangu ya simu utaiona hapo chini kwa runinga yako. Nambari yangu ya simu ni 0724 676 861. Hadi wakati mwingine, Mungu wa mbinguni awabariki.
Mwana wa Mungu.